Mwanafamilia wa TDL 24 Media, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakusogezea kwa uzuri kabisa kupitia hapa TDL 24 Media. Lakini kwa wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unaitazama TDL 24 Media, basi ni kusihi tu ya kwamba usubscribe katika chaneli hii ili kusudi taarifa mbalimbali ziendelee kukufikia pale ulipo mara tu tunapokuwa tunakusogezea kwa ukaribu zaidi. Bana, hizi ni taarifa kutokea wilayani Lushoto ambapo wazee wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Lushoto mkoani Tanga leo wamefanya tendo maalum la kimila la kumpokea mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Jafari Kubecha, huku wakimpatia jina la kichifu la Shebughe na kumtaka kuendelea kufanya kazi kwa bidii bila kuwa na wasiwasi wowote, kwani wako nyuma yake bega kwa bega. Wakizungumza katika tukio hilo lililofanyika katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi lililohudhuriwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Ali Dafa na katibu wa chama Miriam Kaaya, wazee hao wamesema palipo na wazee hapaharibiki jambo, hivyo kumhakikishia usalama mheshimiwa mkuu wa wilaya wakati wote anapokuwa anawajibika katika wilaya hiyo.
Tutamke tena yale maneno, isiyo kongwe haiishi. DC wetu ukijana, penye wazee, penye wazee, kuanzia leo tunakukabidhi uzee wa wilaya hii. Karibu kijana wetu, huko kwa wazee hapataharibika neno, huko kwenye mikono salama.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unajua mpaka kufika hapo umekabidhiwa silaha nyingi sana na mwenyekiti wetu wa taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wazee kazi yetu tunategemea vijana. Kuanzia hawa viongozi wa chama ni vijana wa sisi wazee, na wewe umeletwa hapo kusaidiana nao katika kusimamia mambo mbalimbali, lakini bila silaha. Silaha ni pamoja na mkuki na ngao. Uipokee ngao kwa imani tu, lakini huu mkuki ni silaha ya kupigania maendeleo ya wilaya hii ya Lushoto katika kusimamia utekelezaji wa ilani. Tunajua katika mambo haya kuna wapinga maendeleo. Sasa unapewa silaha hii na wakikuona umeipokea umekaa chini na Wasambaa walivyo watulivu, hakuna atakayerudi nyuma. Na wale utawagonga gonga na mkuki huo. Lakini kwa kuwa umepewa hapa kwenye chama, ukiwakaribia kuwagonga unawatizama chama kukuambia hii wewe. Sasa tunakukabidhi kwa heshima mkuki huu, upiganie maendeleo ya wilaya yetu ya Lushoto. Sasa mkuki huu hauendi hivi hivi. Kuna jambo pia ambalo utafanywa, utakalishwa kwenye kiti ambacho ndio hapo sasa utakaa na kushughulikia mambo ya wilaya hii. Lakini kwa nafasi hii kwa niaba ya wazee, mkuki huu haupokelewi hivi. Unapokelewa na kina Shekulavu, Shebughe, wakina Makihio wakishuhudia. Sasa jina la Kikilindi katika milima hii maana yake ni Zumbe, na Zumbe ni mtawala, na mtawala kwa ajili ya kuongoza. Sasa kuanzia leo ndio ni Kubecha na nini haifutiki, lakini leo utaitwa Shebughe. Heshima hiyo ya jina la Shebughe.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilayani Lushoto mkoani Tanga Mheshimiwa Ali Dafa, wakati akitoa salamu za chama, amesema kuwa wanashukuru kwa kupata kiongozi ambaye ni msikivu na ni mchapakazi kama anavyosimulia.
Mimi ni seme tu hayo machache, lakini niwaambie ndugu wazee, wilaya ya Lushoto tuna bahati kubwa, tumepata DC mchapakazi. Ukimwangalia kwa umbo lake ni mdogo, lakini mambo yake ni makubwa mno, makubwa sana. Na amekuja katika wilaya hii tu siku chache, yani ana siku kama tatu hivi.
Kumetokea mikiki mikiki, lakini ameitatua. Yaani utafikiri alikuwa huku siku zote. Ni kijana mzuri, na anashaurika, anauliza kitu kwamba hapa tufanyeje. Kwa hiyo tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa Mheshimiwa DC. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa DC, umetumikia vizuri, na ndio maana unapata baraka hii sasa za kukaribishwa rasmi sasa katika wilaya ya Lushoto. Tumeshakuja tumekupokea, lakini leo sasa ndio wenye wilaya yao walikuwa na uwezo wa kusema, na ilikuwa vizuri sana kwa sababu wamefanya kazi kwa muda. Mngekuwa mmeona ana makosa leo, mngesema bwana hatumkabidhi vitu vyetu, maana tumeona ameshakosea hapa hapa hapa. Kwa hiyo kitendo cha kukabidhiwa haya ni kwamba wamesharidhika na kazi uliyoifanya. Kazi iliyobaki ni kuiendeleza vizuri, ni kuendelea kutoa ushirikiano kwenye chama, kutoa ushirikiano kwa wazee wetu hawa, kuuliza vitu hapa tukoje, tabia za watu hapa zikoje, wako namna gani. Hapo ndio utafanikiwa sana kwenye kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, kikao hiki ni cha kwako na wazee hawa, basi niseme hizo salamu chache za chama zitoshe. Nawashukuru sana, asante sana.
Naye mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Japhary Kubecha mara baada ya kupokelewa na wazee hao
Amesema mzee wangu hapa, mzee mwenyekiti wetu wa baraza la wazee, mzee Mbuguni, kwamba nguvu ya maji ni mawe. Kwa hiyo nguvu ya Shebuge ni nyinyi machifu wengine na wazumbe ambao mko hapa. Kwa hiyo Zumbe Shebuge ili afanye kazi yake vizuri anahitaji mazumbe wengine, na mama yangu mmempa jina gani? Makihio na Makihio wengine ili kuchechemsha shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana mazumbe mlioko hapa na makina Makihio, msiniache peke yangu, naendelea kusisitiza hilo. Lakini pia tunasema usalama wa nchi ni vijana, lakini utulivu wa nchi ni wazee. Kunapotokea machafuko, kunapotokea yale sintofahamu, vijana ndio tunategemea waende mstari wa mbele kuhakikisha wanarudisha amani na utulivu. Lakini utulivu wa nchi ni wa wazee. Kuna mahali panaweza pakawa pana usalama, lakini utulivu ni mdogo. Nasema haya kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi. Wazee mnayo nafasi kubwa sana ya kuhakikisha siasa za vyama vingi hazituvurugi, hazitugawanyi. Tunaendelea kubaki kuwa wanalushoto bila kujali dini zetu, bila kujali itikadi zetu za kisiasa. Nyinyi mnayo nafasi ya kuweka utulivu wa wilaya yetu. Kwa niwaombe tuendelee kuhimiza amani, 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 umoja, umoja, umoja na mshikamano. Lakini zaidi tuendelee kumwombea na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Nchi yetu imeendelea kuwa na utulivu, imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa na umoja na mshikamano. Hata wale waliokata tamaa amewaletea faraja. Pale tulipokuwa hatuna utulivu, amejitahidi kuleta utulivu kama nchi. Lakini tunaona harakati za kimaendeleo, hata sisi watu wa Lushoto tumefikiwa. Vibarabara tulivyonavyo leo vya lami, huko nyuma hatukuwahi kuwa navyo. Lakini sasa hivi tunazo barabara nyingi za lami katika maeneo yetu mbalimbali. Lakini hata zile za changalawe angalau sasa hivi tunaona wakandarasi wapo wanakimbizana, na naamini nyingi zitapitika. Lakini mawasiliano maeneo mbalimbali, mawasiliano ya simu yanafanyika. Mimi kila mahali ninapokwenda, hakuna mahali nimeenda nikaona kwamba hakuna network. Maeneo mengi yana network. Pamoja kwamba tuna misitu, tuna miti na nini na nini, milima, lakini bado mawasiliano ni mazuri. Aha. Kama ni maeneo basi ni machache sana, lakini maeneo mengi mawasiliano ni mazuri kwa maana ya mtandao. Lakini huduma za kijamii zimekuwa zikiimarishwa, ikiwemo kwenye sekta ya afya. Wazee, hasa kwa wale wazee, taratibu zile za wazee ambao kweli hawajiwezi wanapata huduma free. Lakini hata kwa wale wenye ambao wana uwezo wa kujigharamikia, tumeweka utaratibu wa kupewa kipaumbele cha kupata huduma. Kwa mahali ambapo pana changamoto, mkuu wa wilaya nipo, tuambizane ili tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha mnaendelea kupata huduma kwa uharaka, kwa sababu mzee hawezi kukaa muda mrefu sehemu moja. Kwa mnatazamia mpate, ukienda hospitalini mpate huduma kwa haraka, mrudi muendelee na shughuli zenu. Kwa sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha mazingira bora kwa wazee yanapatikana katika vituo vyetu na katika zahanati zetu na hospitali yetu ya wilaya. Lakini kwa wale wa Bumbuli mnafahamu serikali imetenga fedha nyingi pale Nadhani karibu bilioni 1 na point kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Bumbuli. Na tumekwenda juzi kukagua na kamati ya siasa, inaendelea vizuri, na naamini mpaka mwezi wa 6 angalau majengo kadhaa yataanza kazi. Kwa hiyo mnaona juhudi za serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan za kuwaletea maendeleo wana Lushoto. Kwa hiyo mimi kikao hiki leo sio cha kwangu. Leo nilikuja angalau ni kujitambulisha kwenu wazee na kuomba mnipokee, na naamini na nimeona mmenipokea kwa kishindo. Nawashukuru sana. Niahidi imani mlionipa sitaivunja. Nitailinda imani mlionipa. Kuendelea kushiriki, kusikiliza maoni, ushauri. Lakini kama nilivyosema, nyinyi ndio njia yangu. Nikipotea mjue nyinyi ndio mmenipoteza. Lakini nikifanikiwa mjue nyinyi ndio mmenitengenezea njia ya mafanikio. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Nadhani katibu pia wazee wetu watapata nafasi ya kupata chakula leo hapa, wasiondoke wakiwa wachovu. Nimeshaliratibu hilo na vikao vyote vya wazee, hata kama hamna vikao rasmi, lakini tuwe tunatafuta nafasi, sio lazima ofisini hapa, hata kwenye hoteli moja wanakuja wanalala, naweka utaratibu, sio wazee 20 wanakaa wanajadili mambo yao, wanabadilishana mawazo, wanakula vizuri, wanafanya nini, basi wanaondoka wanaendelea na shughuli zao, na wao ndio wanafurahi, wanapata kwenye mwenge. Sidhani kama walikuwa waje nao washiriki. Kwa hiyo mimi niwaambie, niko tayari kuwapa kila aina ya ushirikiano kama Zumbe wenu, Zumbe Sheburi. Nawaahidi nitawapa ushirikiano. Baada ya kusema hayo, asante sana, Mungu awabariki sana.